Naam, mpenzi mtazamaji, asante sana. Karibu katika matangazo haya hapa ya asubuhi leo hii Jumapili, na moja kwa moja tuanze kuangazia ambacho kinaendelea katika ukanda wa Gaza kule ambapo tunaambiwa kwamba wakati macho ya ulimwengu yakielekezwa katika vita ambavyo vinaendelea huko Gaza, eneo la Ukingo Magharibi lililo umbali wa maili 80 tu linashuhudia vitendo vya ukandamizaji. Wanasema operesheni ya miezi kadhaa ya jeshi la Israeli dhidi ya wale ambao wanadaiwa kuwa ni waasi limesababisha vifo vya makumi ya vijana wa Kipalestina ambao wanauawa kwa kupigwa risasi na kukamatwa kiholela. Zaidi ya vijana 150 walio na umri wa miaka 17 au chini ya hapo wameuawa katika Ukingo Magharibi ambao unakaliwa kimabavu na Israeli, eneo ambalo linakumbwa na misukosuko tangu mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka jana, ambapo Hamas ilivamia kusini mwa Israeli na kuwa chanzo cha vita vya Gaza. Wanasema tangu wakati huo watu wengi wamekuwa wakiuawa katika eneo hilo kufuatia uvamizi wa karibu kila siku wa jeshi la Israeli. Shirika la kimataifa la kutetea haki za kibinadamu la Amnesty International limeikosoa Israeli kwa kutumia nguvu zisizo na uwiano na zisizo za halali. Hamjadi Mohamedi alimpoteza mtoto wake wa kiume kwa jina la Muhamudi wakati shule ya kijana huyo mwenye umri wa miaka 15 ilipowataka wanafunzi kurejea majumbani mwao kufuatia uvamizi wa mwanzoni mwa mwezi Mei. Baba huyo ambaye ni fundi ujenzi anasema kwamba mwanaye alikuwa ni mpenzi wa michezo ya kwenye kompyuta na hakufanya kosa lolote, lakini alikuwa ni miongoni mwa vijana wawili ambao waliuawa asubuhi hiyo na askari wa Israeli. Kutokana na taarifa kutoka kwa jeshi la Israeli kwa waasi na hata familia katika Ukingo wa Magharibi, wanasema ni wazi kwamba idadi kadhaa ya vijana wa Kipalestina waliuawa katika miezi ya hivi karibuni walikuwa ni wanachama wa makundi ya wapiganaji. Wengine wengi waliuawa wakati wa maandamano kutokana na wao kwa wao, anakuambia ama mtu ambaye alikuwa karibu nao kurusha mawe au vilipuzi kwenye magari ya jeshi la Israeli. Lakini imedhihirika kuwa wapo wengi ambao waliuawa kwa kulengwa na bila sababu yoyote ya msingi, ambapo mauaji kama hayo yanaibua maswali muhimu kuhusu kushuka kwa thamani ya maisha ya vijana wenye kiu ya uhuru pamoja na usalama. Jeshi la Israeli limesema katika taarifa ambayo ilitumwa kupitia shirika la habari la AFP kwamba imeongeza idadi ya kasi ya operesheni zake tangu Oktoba 7 ili kuwakamata wanamgambo ambao wanashukiwa kufanya mashambulizi katika Ukingo Magharibi, na kusisitiza kwamba wote ambao wanauawa katika kipindi hiki ama walikuwa na silaha au walishiriki katika vitendo vya kigaidi wakati wa tukio. Kambi ya wakimbizi ya Jenini ambayo kwa muda mrefu imekuwa na sifa mbaya ya kutambulika kama ni kitovu cha wanamgambo wa Kipalestina imekuwa ikivamiwa mara kwa mara na wanajeshi wa Israeli tangu walipochukua udhibiti katika Ukingo Magharibi wakati wa vita vya mwaka 1967 kati ya Israeli pamoja na nchi ya jirani ya Kiarabu. Eneo hilo ambalo linakaliwa kimabavu na Israeli lilishuhudia mapigano mabaya hata kabla ya vita hivyo kuanza, lakini wanajeshi wa polisi wa Israeli ambao wanajaribu kudhibiti wa Palestina milioni 3 na wenye jukumu la kuwalinda walowezi wa Kiyahudi wapatao 500,000 wameongeza kiasi cha vitendo vyao vya uvamizi katika miezi ya hivi karibuni. Vijana ambao wanawakilisha karibu robo ya Wapalestina takribani 700,000 waliouawa katika Ukingo wa Magharibi tangu kuanza kwa vita vya Gaza, ikiwa ni idadi kubwa zaidi tangu maandamano makubwa ya kupinga ukatili pamoja na uvamizi wa kigeni ambao unafahamika kama ni Intifada ya pili mwanzoni mwa miaka ya 2000. Lakini pia zaidi ya raia 20 pamoja na wanajeshi kadhaa wa Israeli wameuawa katika eneo hilo tangu mwezi Oktoba mwaka wa 2023. Msemaji wa jeshi la Israeli alisema kuwa jeshi hilo haliwalengi raia na hufanya juhudi kubwa kuepuka kuwadhuru wakati wa operesheni zao, na kwamba washirika wa kutetea haki za kibinadamu huzingatia kuangazia matukio machache.
Na mpenzi mtazamaji, tutoke huko twende moja kwa moja katika nchi ya Afrika Kusini ambayo bado inadili na suala la Gaza. Wanasema shutuma za mauaji ya halaiki pale Gaza, Afrika Kusini imeamua kuendelea na kesi yake na ICJ. Afrika Kusini imedhamiria kuendelea na kesi yake mbele ya mahakama ya kimataifa ya haki ICJ, ambapo inaishutumu Israeli kwa kufanya mauaji ya halaiki katika ukanda wa Gaza na itawasilisha tena malalamiko yake mnamo mwezi Oktoba. Rais Cyril Ramaphosa ametangaza hivyo. Afrika Kusini ilizindua utaratibu huu mwezi Disemba mwaka wa 2023, ikizingatiwa kwamba vita vilivyoanzishwa na Israeli katika ukanda wa Gaza kujibu mashambulio ambayo yasiyokuwa ya kifani yaliyofanywa katika eneo lake pamoja na Hamas mnamo Oktoba 7 mwaka wa 2023 vinakiuka mkataba wa Umoja wa Mataifa juu ya mauaji ya kimbali ya mwaka 1948 yaliyoanzishwa baada ya vita vya pili vya dunia. Na Hodex Israeli ilikosoa utaratibu huu wa kushutumu na jaribio la dharau la kunyima Israeli haki ya kimsingi ya kujilinda. Wanasema kwamba sisi tunajali maoni ya wengine, amesema Bwana Ramaphosa alipoulizwa kuhusu hali wakati wa mkutano na waandishi wa habari. Amesema kwamba tumedhamiria kusogeza faili letu mbele. Amebaini kwamba Pretoria itawasilisha mwezi Oktoba mjini Hague, makao makuu ya ICJ, mkataba wa mamia na mamia ya kurasa kuunga mkono kesi yake. Tunaendelea kusihi kwamba mauaji ya kimbali lazima yakome na kwamba lazima kuwe na usitishaji wa vita, na hivyo hivyo lazima warejeshwe mateka ambao wamepelekwa Oktoba 7 na wanamgambo wa kundi la Kipalestina katika ukanda wa Gaza. Nchi kadhaa zikiwemo Colombia, Libya, Mexico, Spain pamoja na Uturuki zimejiunga na utaratibu huo wa Afrika Kusini. Maagizo ya ICJ ni ya lazima kisheria, lakini haina uwezo ya kuwatekeleza. Uamuzi wa iwapo Israeli inatekeleza mauaji halaiki au la unaweza kuchukua miaka mingi, na Afrika Kusini mara kadhaa imehitaji ICJ kuagiza hatua za muda dhidi ya Israeli, lakini kukabiliana na hali mbaya ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza. Mnamo mwezi wa Januari, ICJ ilitaka Israeli kuzuia kitendo chochote kinachowezekana cha mauaji ya halaiki na kuruhusu ufikiaji wa misaada ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza kabla ya kudai mnamo mwezi Machi kwamba ombi la Pretoria hatua mpya kutoka kwa Israeli ya kukabiliana na njaa ambayo imejikita katika eneo la Palestina. Mwezi Mei, ICJ iliamuru Israeli mara moja kusitisha mashambulizi yake kwenye mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza. Mnamo Oktoba 7, wapiganaji wa Hamasi waliingia kwenye ardhi ya Israeli kutoka Gaza, walifanya mashambulio kusini mwa Israeli ambayo yalisababisha vifo vya watu 1205, wengi wao wakiwa ni raia, kulingana na hesabu katika shirika la habari la AFP ikinukuu data rasmi ya Israeli. Kwa kulipiza kisasi, Israeli imeua zaidi ya watu 42,118 kufikia sasa, kulingana na ripoti kutoka katika Wizara ya Afya ya serikali ya Hamasi. Wengi wa waliofariki ni wanawake pamoja na watoto, kulingana na Umoja wa Mataifa.